Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Fact Online TV. Leo bwana, ni siku nyingine tumekutana katika channel ya Tiba Fact, na leo bwana, nataka nikufundishe dua ya kuweka kinga katika nyumba yako. Lakini dua hii bwana, ukiweza kuitekeleza basi wewe utaitwa mchawi. Yaani wewe umejiwekea kinga, ila ukiweza tu kuitekeleza utaitwa mchawi. Kwa sababu gani utaitwa mchawi? Kila atakayekuja kuchezea eneo lako, kitakachomkuta itakuwa ni habari nyingine. Sasa kinga hii huwa anawekewa mtu au anaweka mtu aliyechoka kulogeka, amechoka kuchezewa, nyumba yake imegeuzwa kama jamvi la wageni, yani kila yeyote anaweza kaenda akafanya chochote, ndio anaweza akatumia dua hii. Unaweza ukawa umeshatumia kinga nyingi lakini zikawa hazijakusaidia, lakini ukaona sasa nimefika mwisho, basi unaweza ukatumia kinga hii. Kinga hii ukiiweka katika nyumba yako, mtu yote atakayekuja na nia mbaya, hususan washirikina, wanga, majini, kitakachomkuta atapigwa na radi. Radi inajulikana eh? Ile baada ya mvua kunyesha huwa kuna miungurumo inatokea na mwanga maalum. Sasa kuna kiumbe anaitwa radi. Sasa radi ni moja kati ya viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida, japo mtaona ishara, lakini ni kiumbe cha hatari kwelikweli. Sasa dua hii tutakwenda kuangalia kupitia kitabu cha pili cha maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Katika dua hiyo tunaipata katika ukurasa wa 59, imeanza kuandikwa katika ukurasa huo, lakini ipo katika fadhila za Suratu Yasini. Suratu Yasini nimeieleza katika maeneo tofauti tofauti. Katika maajabu ya Qur'ani namba 1, Suratu Yasini ukienda ukaisoma ipo na imeelezwa hawasi nyingi, lakini nilipokuja kuandika kitabu cha Barati nikaja nikaiandika tena Suratu Yasini, japo nilidogosha nikaiandika kwa uchache, ila nilikuwa nimekusudia vitu vichache tu. Lakini katika kitabu hichi cha namba 2 cha maajabu ya Qur'ani namba 2 nimeirefusha kidogo kwa kuandika hawasi zake nyingi. Sasa Suratu Yasini ina mambo mengi katika ulimwengu wa tiba au ulimwengu wa dua, na tunaweza tukaiandikia Suratu Yasini hata vitabu 50 na isimaliziki, kwa sababu ndio moyo wa Qur'ani. Sasa kwa kuwa ni moyo wa Qur'ani, lazima uwe umebeba siri nyingi sana. Ni moja kati ya sura zenye maajabu mengi na faida nyingi mno. Kwa hivyo sura hii ina mambo mengi sana. Sasa moja kati ya sifa za Suratu Yasini inatumika kwenye mambo mengi. Kwa mfano katika kitabu namba 1 nimeandika kuna namna ya kufunga kesi kupitia Suratu Yasini, kufunga mtu hisia, labda ni mke mume asitoke nje ya ndoa au aachane na tabia fulani kupitia hiyo Suratu Yasini katika kitabu namba 1. Sasa leo tuende tukaangalie hichi kitabu namba 2, namna ya kuweka kinga ya nyumba mithili ya radi. Kinga hiyo inasema kinga ya nyumba mithili ya radi. Katika mabano imeandikwa mchawi akiingia katika eneo lako atapigwa na radi. Sasa haya ni maelezo madogo, unaweza usielewe, ila sasa fuatana na mimi uelewe kinachoendelea au kinachokwenda kufanyika katika kinga hii. Na kabla tujaingia kwenye somo bwana, tunakwenda kumaliza mwaka na tumefunga mwaka na dua hii itakuwa ndio yenye inatufungia mwaka 2023. Lakini tunafunga mwaka, tulikuwa tuna ofa ya kupata vitabu 9 kwa njia ya ofa, na leo tarehe 31 zimebaki siku mbili tu, ni leo na kesho, biashara inaisha ya ofa. Kwa hiyo kama hujanufaika Na ofa hii ya kupata vitabu 9, basi tukutane mwakani. Tukijaliwa Mwenyezi Mungu akitupa nafasi tena kutoa ofa, tutakuja kutoa, lakini haitokuwa rahisi kama ilivyokuwa mwaka 2023. Ofa zilitoka nyingi, huenda mwakani kusiwe na ofa kama zilivyokuwa zikitoka katika kipindi hicho. Baada ya ofa, kila kitabu kitanunuliwa au kitapatikana kwa bei yake inayotakiwa iuzwe. Vitabu vipo 9 vinavyopatikana kwa bei ya ofa kwa sasa. Kama utawahi leo au kesho, utavipata kwa bei ya ofa. Kuna kitabu kinachoitwa Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1 huwa kinauzwa 7,000. Kipo namba 2 yake Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 2 huwa kinauzwa 10,000. Kipo namba 3 yake kinachoitwa hivyo hivyo Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 3 huwa kinauzwa 16,000. Pia kipo kitabu kinachoitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia, huwa kinauzwa shilingi 10,000. Pia kipo kitabu kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 1 huwa kinauzwa 12,000. Pia kipo kitabu kinachoitwa Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, namba 2, ambacho ndio somo letu la leo tunatoa katika kitabu hicho, kinauzwaga shilingi 15,000. Ukitoka hapo unakwenda kwenye elimu ya Barati ambayo namba 1 utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake, namba 1 huwa kinauzwa 15,000. Alafu namba 2 yake ya utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake huwa kinauzwa pia na chenyewe 15,000. Mwisho kuna kitabu cha Abjadi cha elimu ya Abjadi chenyewe huwa kinauzwa shilingi 20,000. Kwa vitabu hivi ukivikusanya ukasema nataka ninunue kitabu kimoja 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 mpaka nimalize vyote, kwa nafasi yako utakuwa umeshalipia 120,000. Lakini ofa hii ilikuwa inakupa discount ya kuweza kupata vitabu vyote kwa 35,000. Angalia mzigo mzito nilikuwa nimeushusha hapo, alafu angalie nafasi yako. Kwa hiyo inshallah, na hii ilikuwa ni kwa wale wapenzi wa vitabu, wapenzi wanaopenda kujiendeleza katika elimu hizi za tiba kwa ajili ya kujiondoshea matatizo mbalimbali na kupata solution za mambo mengi. Na kiukweli kwa yale ambayo nimeandika katika vitabu hivyo, ukikaa chini ukatulia ukayafanyia kazi, wewe sio mtu tena wa kuanza kuishi maisha magumu. Wewe sio mtu tena wa kuanza kuishi maisha ya mashaka, kuogopa viumbe. Wewe wala sio mtu tena wa kuishi maisha ya kwenda kwa waganga na kupoteza pesa, kwa sababu vitabu vyote vimetoa solution. Utakapokutana na tatizo hili ufanye nini, changamoto hii ufanye nini, kuanzia kwenye dua, kwenye mitishamba, kote tumejaribu kufunua mambo ambayo yanaweza kukusaidia. Kwa hiyo lengo la hivi vitabu ni kumsaidia mtu aweze kujigomboa mwenyewe, ajisaidie yeye, familia yake, ndugu zake, jamaa zake, marafiki zake, majirani zake, mwisho aisaidie na jamii akiweza au akipenda. Kwa hiyo vitabu hivi si tu kwamba vinaandikwa kama mfano tu wa kuandika vitabu, vinaandikwa kwa nia ya kutoa solution katika jamii. Ndio maana tunavitoa, tunaviandika, kisha tunavitangaza kwa yule atakayehitaji kuwa anahitaji labda solution ya matatizo yake ayamalize mwenyewe, atumie vitabu. Vitabu ndo elimu, vitabu ndo vimebeba miongozo yote. Kwa hiyo ukiwa na kitabu hauna tofauti na ule ambaye anajua. Kwa kuwa wote mmejua, basi inabidi kila mtu ajifanyie mwenyewe. Kwa hiyo namna kama hivyo. Kwa hiyo inshallah hivyo ndo vitabu 9 ambavyo unavipata kwa bei ya 35,000 kwa ofa. Leo na kesho, kesho ndio mwisho wa ofa na biashara itakuwa imeishia hapo ya kupata vitabu kwa bei ya ofa. Ofa hii ilichukua siku nyingi sana, siku 10. Sijai kutoa ofa ya design hii ya siku 10. Watu wanapata tu vitabu. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanadunduliza dunduliza wamejaribu kufanikiwa. Kuna wengine waliwahi mwanzoni, kuna wengine walikuja katikati, kuna wengine wamekuja mwishoni kumalizia. Lakini pia na wewe unaisikiliza clip hii leo, unaweza ukapata nafasi ya kunufaika na ofa hii. Inshallah twende kwenye somo. Somo linasema kinga ya nyumba mithili ya radi, na mchawi au mtu mbaya akiingia katika eneo hilo kufanya mambo yake ya kichawi atapigwa na radi. Kinga inaanza kwa kusema, inaelezwa hivi: moja kati ya kinga zenye nguvu na za hatari Ni kuweka kinga kwa kutumia njia ifuatayo. Tumeshaanza kujifundisha kinga hapo, kuwa makini. Cha kufanya ili ukamilishe kinga hii, utachimba mchanga katika eneo lako unalotaka kuliwekea kinga. Na kinga hii inaweza ikawekwa dukani, inaweza ikawekwa shambani, inaweza ikawekwa pia katika nyumba yako. Cha msingi tu eneo unaloweka kuwe kuna mchanga ambao utachimba katika eneo lako kutoka katika maeneo 6 tofauti tofauti. Mchanga huo utauchimba kwa kutumia kijiko. Sasa maeneo haya nasisitiza kwa sababu yaga yanasumbua watu. Mtu kaambiwa kachimbia mchanga kwa kutumia kijiko, afu anakuja anakuuliza swali, shehe, je, nikitumia mti inamaanisha kijiko cha 100 umeshindwa kukipata au cha 500 kweli nyumbani? Hata kama tunatumia mikono bado, lakini kwa nini usiende hata ukazime kwa jirani kijiko? Hasa mwingine anataka atumie kisu. Mimi nimesema kijiko. Sasa wewe kama unaweza ukatumia vingine unavyojua, endelea kutumia, ila fuata utaratibu ili upate matokeo mazuri. Utatumia kijiko kile cha kulia chakula kile ambacho utachimbia huo mchanga kutoka maeneo 6 tofauti tofauti katika eneo lako. Maeneo hayo ni katika pembe 4 za nyumba yako, lakini pia nyuma ya nyumba yako na mbele ya nyumba yako. Yatakuwa yameshatimia maeneo 6. Kisha mchanga huo baada ya kuuchimba, utachukua chungu kikubwa cha udongo. Sasa mwingine anaweza kauliza, sasa je, sufuria shehe haliwezi likafaa? Sikiliza, fuata utaratibu. Chungu ni moja kati ya viumbe vyenye siri kubwa sana. Chungu, nilikuwa nasikia bwana mmoja anasema, chungu bwana, kama wewe unasumbuliwa na chuma ulete, ukachukua tu chungu ukawa ndo unawekea hela zako, ima ni za biashara au ni za kibubu chako nyumbani, hakuna chuma ulete anayeweza kukuibia pesa akazitoa mwenye chungu akaenda akazichukua yeye kufanya mambo yake, haiwezekani. Na ni kweli vyungu vilishafanywa matambiko mengi sana huko ya zamani. Kwa hiyo vyungu vina siri, ndio maana kuna maeneo mengine utaambiwa utumie chungu kwa sababu kuna siri kubwa sana. Si tu chungu mradi chungu, ila chungu tu kwa sababu ni chombo kilichotengenezwa na udongo, kina siri kubwa sana ambayo wewe hujaijua. Kwa hiyo kinachotumika hapa ni chungu, sio sufuria wala bakuli. Utachukua chungu kikubwa kikubwa, sio kadogo, kikubwa kikubwa cha udongo. Kisha ndani yake sasa ya hicho chungu utaiandika ile aya ya 9 kutoka katika sura tu Yasini. Sura tu Yasini sura 36 ina aya 83. Sura au aya utakayoiandika ni ile aya 9 ambayo hii aya ndio inafungia zile aya 9 zinazoitwa kutubu, aya za kuficha au aya zinazotumika kwenye matumizi mengi, ila sana kuficha ficha vitu. Ile aya inasema waja'alna min baina aydihim sadan wa min khalfihim sadan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Ni hiyo hiyo aya moja hiyo ndio utakayoiandika. Usiandike 10 wala 2 wala 3. Utaiandika kwa kutumia wino wa zafarani au utaiandika kutumia makapeni nyekundu. Kwenye chungu utaandika kwa kufarakanisha herufi. Unajua, yani kuandika katika kufarakanisha herufi ni kuziandika zile herufi zisiwe zimeshonana sana au zimebanana. Unaandika hata herufi moja moja sawa. Ukiandika mbili mbili, lakini cha msingi zisiwe zimefuatana sana. Ukishaandika ndani ya kile chungu kwa kutumia wino wa zafarani au makapeni nyekundu, kisha baada ya hapo utatia ndani yake, ndani ya kile chungu utatia chumvi ya mawe. Na uzuri somo la chumvi ya mawe limeshaeleweka. Katika hii channel nimeshafundisha na bado linaendelea. Kuna klipu ya 4 inakuja baada ya klipu ya 3. Tumeshaelewa kumbe chumvi ya mawe ni dawa. Sasa kwa kuwa tumeshaelewa chumvi ya mawe ni dawa, sasa hapa sasa inakuja kukuonesha maajabu yake mengine. Kwa hiyo utatia chumvi ya mawe ndani yake kiasi angalau gao la mkono, kisha utaweka na ule mchanga uliouchimba kutoka katika maeneo 6 ya eneo lako la nyumba au la eneo unalotaka kuliwekea kinga. Kisha ukishaweka ule mchanga na hiyo chumvi ya mawe, kisha utawasha moto mkali. Na vizuri utumie kuni au mkaa. Utawasha moto mkali, Alafu juu yake utaweka kile chungu chako kikiwa na vile vitu ndani yake. Inamaanisha kutakuwa na ule mchanga na kutakuwa kuna ile chumvi ya mawe. Cha kuzingatia, hakikisha moto uwe ni mkali unaowaka vizuri. Kisha baada ya kuhakikisha moto ni mkali na umeweka kile chungu chako na ule mchanga ndani ya kile chungu, utaanza kusoma Suratu Radi. Suratu Radi ndio maana hii kinga inasemwa, ukiweka kinga hii mtu atakayekuja kuchezea atapigwa na radi. Ipo sura katika Qur'ani inaitwa Suratu Radi, ni sura ya 13. Ni sura ya 13 katika masafu au katika Qur'an, na inapatikana katika ukurasa wa 249. Ukiwa unafungua masafu yako nenda katika ukurasa wa 249, sura ya 13 inaitwa Suratu Radi. Mwenyezi Mungu ameeleza habari nzito sana. Moja kati ya sura za hatari na sura ambazo ni za kuogopeka ni Suratu Radi. Sasa Suratu Radi hapa inatakiwa uanze kuisoma kwa idadi ya mara 7. Sasa kuna jambo moja linakuwa linawatia watu shida kidogo. Je, nitakapoanza kusoma Suratu Radi au sura yote kwa ajili ya kinga nitaanza na bismillah? Mimi nakushauri hapa bismillah kwanza uipumzishe, kwa sababu hii ni kinga. Bismillah ni rehema. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sasa hii bismillah hebu iache, soma tu Suratu Radi yenyewe. Sababu kinga yoyote ukisomea suratu bismillah unaweza ukaipoza, japo makusudio yanaweza akaisimamisha vile vile, lakini bismillah ina asili ya kupoza kitu chochote. Ndio maana mtu akiugua akisomea bismillahir rahmanir rahim anaweza akapona. Kuna idadi yake maalum. Kwa hiyo bwana wewe hapa sasa usianze, ila kuna sehemu hiyo bismillah utaisoma, lakini kwa hapa unaweza ukaisimamisha kwanza, usianze na bismillah. Ila ukianza sawa, hamna shida. Tuendelee kuifuatilia dua hii. Utaanza kusoma Suratu Radi. Suratu Radi yenyewe utaisoma kwa idadi ya mara 7. Utasoma mara ya kwanza, aya ya kwanza mpaka ya mwisho, utarudia tena, utarudia tena, utarudia tena, utarudia tena, utarudia tena. Mwisho ukishafisha idadi za mara 7, kisha utaanza kusoma Suratu Yasini kwa idadi ya mara 3. Sasa ndio hii sura ambayo somo lake inatoka hapo kwenye chimbuko la Suratu Yasini. Hii Yasini wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin mpaka aya ya mwisho. Hii utasoma kwa idadi ya mara 3. Ukishasoma Suratu Yasini kwa idadi ya mara 3, sasa ndio utakuja kusoma tena Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya mara 1000. Mtu anaweza akasema yeah. Zote hizo she. Sikiliza ndugu yangu, hii Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000 ni inasoma ndani ya kama dakika 30 tu kwa mtu ambaye yuko serious. Mimi mwenyewe naisoma sana. Wakati dakika 20, 25, 30 nimesha kata hizi 1000 zote. Wala sio nyingi. Sio nyingi, usiogope. Na hii kinga mnaweza mkashirikiana, mkawa hata watu watatu, mkagawana gawana hizi Suratu Radi, mmoja akasoma 2, mwingine akasoma 1, mwingine akasoma 3. Cha msingi zitimie 7. Na hii Suratu Yasini mnaweza mkaigawana, mmoja akasoma 1, mwingine akasoma 1, mwingine akasoma 1, zikaenea 3. Kinachotakiwa ni visomo hivi vikamilike idadi zake hizo. Kwa hiyo sio lazima mtu aifanye peke yake, lakini kama mtu anahofia wenzake watashindwa kusoma kwa uhakika, bora afanye yeye mwenye ana uhakika. Pia hata Bismillahir Rahmanir Rahim kuisoma 1000 mnaweza mkaigawana, ila uwe na uhakika wale watu watakaowapa kazi ya kusoma wakusaidie kusoma wawe wanaweza kusoma kweli na wasome kweli, isionekane wanamung'unya maneno au mdomo, kumbe watu hawasomi chochote. Itakuwa vigumu kinga hiyo kukupa matokeo. Kwa kinachozingatiwa ni idadi. Hizo ndo password za dua sasa ndo ninazokuambia hizo. Idadi zikitimia kila kitu kitakwenda sawa. Isipotimia idadi au mmoja akapunguza, akaona uvivu kwamba zote hivi ndio nitazisoma zote, basi atakuwa ameshakuharibia kwenye dua yako. Kisha baada ya kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa idadi ya mara 1000, Hapo kile chungu kipo kwenye moto na mnakaanga kaanga ule mchanga ule, sawa sawa, eh? Na ule mkanga, ile mchanga na chumvi ya mawe mna kwa mnageuza geuza, na sio muda wote. Au mnaweza mkamteua mtu mmoja akawa ndo anafanya kazi ya kugeuza ule mchanga, huku nyewe mnasoma nyewe kisomo chenu, sawa sawa, eh? Kisha mtamswalia Mtume swalla salama kwa idadi ya mara 1000. Swala yoyote ya Mtume hapa inaingia. Swala yoyote ya Mtume inaingia. Allahumma swali ala Muhammadi wa ali wa swahabi wa salim, sawa. Allahumma swali ala Muhammadi ya rabbi swali alaihi wasallam, sawa. Ukisema ulete ile ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu na Ibrahimu akiwemo, sawa. Wewe cha msingi swala za Mtume ziwe 1000 hapa. 1000. Waswahili vijana wa Tanzania wanaharibu Kiswahili. 1000 sawa, ndio inatakiwa isomwe swala ya Mtume sallallahu. Mchanga unaendelea kugeuzwa, kisomo kinaendelea kwa kila kipengele kinazingatiwa. Baada ya hapo kikishatimia tu kumswalia Mtume sallallahu mara 1000, baada ya hapo sasa tia nia. Tieni nia kama mpo wengi, au kama ni tabibu au kama ni wewe bwashe unajua kufuata utaratibu huu, kwa sababu kuna wengine wanatumia utaratibu huu kuwawekea watu wengine kinga. Na wananipigia simu, shehe, nimeenda kuweka kinga sehemu fulani, nimefanya hivi, mambo yamekaa bam bam. Kwa sio lazima tu uwe tabibu, hata wewe mwenyewe ambaye unasikiza maelezo yao vipengele vyote hivi, kama unaweza ukavifanya mwenyewe hapo nyumbani, unaweza ukamfanyia mtu au unaweza ukajifanyia wewe mwenyewe. Sio lazima ukamtafute msomi wa hali ya juu aliyetoka labda Misri. Wewe mwenyewe unaweza ukafanyaje, ukaweka majambo haya vizuri. Kwa baada ya kusoma swala ya Mtume sallallahu mara 1000, mtatia nia au utatia nia kwamba Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya kisomo hichi cha Suratu Radi na Suratu Yasini na swala ya Mtume na Bismillahir Rahmanir Rahim, nachohitaji mimi, yoyote atakayekuja kuchezea eneo nitakaloweka mchanga huu, basi we dili naye tu. Yaani hata sina maneno mengi, we dili naye tu. Ila kitakacho kwenda kutokea utakapomkabidhi Mwenyezi Mungu kazi hiyo, huyo mtu atakuja kupigwa na radi. Ndio maana nikasema kule mwanzo utaitwa mchawi. Sasa jiandae, ukiitwa mchawi usishangae uchawi nimeutoa wapi? Umeshawatega watu tayari kule. Watu washazoea kufanya kama jamvi la wageni nyumba yako, wanakuja wanachezea, wanachezea, wengine wanafugia misukule, vizuka, vibwengo. Sawa tu. Na maisha yanaendelea, lakini utakachofanya hichi kitu, wapo watu watanyanyuka na kusema maneno magumu kwako. Watasema hakika yule kijana amekuwa sasa mchawi. Tena yule ni mchawi mkubwa kuliko wachawi wengine. Kitakachokuwa kinawatokea watakao kuwa wanaenda pale, kuna watu watakuwa wanapata vipigo. Unaweza ukakuta asubuhi katika nyumba yako watu wamejiharishia kinyesi cha hatari. Unaweza ukakuta mizoga ya viumbe wa ajabu kama vile paka, mbweha, fisi zimekufa pale. Usishangae hivyo vitu, ujue hizo ni mizigo za watu, hizo zishapigwa tayari, biashara imeshaishia hapo. Na hii haina hadithi mara mbili kwamba akipigwa mtu ndo atapona, biashara ndo imekwisha. Ndio maana nikasema utaitwa mchawi. Sasa hii kinga nikasemaje mwanzoni kule? Kinga hii hatuwekagi ovyo ovyo kwa mtu tu anahitaji kinga. Kinga hii anawekewa mtu aliyechoka kufanyiwa mambo ya ovyo. Au wewe ambaye umechoka kufanyiwa mambo ya ovyo ndio unaweka kinga hii. Usiwahi kuiweka, weka tumia zingine zingine, Suratu Laili, Suratu sijui Yasin. Nimeshafundisha kinga nyingi, zile weka, ukiona mambo yanakwenda safi vumilia. Ila ikafikia kipindi hulali, hapakaliki, nyumbani vurugu nyingi. Hii ni mwisho wa matatizo. Na ipo nyingine tena katika kitabu hichi hichi yenyewe natumia Suratu Yasini peke yake na vitu vingine. Ukiona kitabu hichi soma kipengele cha Suratu Yasini, zipo kinga mbili nimeziandika za hatari kweli kweli. Kwa hiyo ukishatia manuizi yako, baada ya kumaliza kisomo chako na manuizi yako, nini kinafanyika? Unatakiwa baada ya kumaliza kisomo chako utachukua ule mchanga kiasi kidogo tu. Mchanga utakuwa ni mwingi ulioandaa, ila utachukua mchanga kiasi kidogo uliokaangwa kutoka katika chungu. Lakini vile vile ni vizuri mkaacha kwanza ule moto ukazimika wenyewe kabisa, ndio mkaupoa ule mchanga. Kisha ukachukua mchanga kiasi kidogo ukamwagia mwagia maeneo yako kuzunguka lile eneo kiasi kidogo, mwingine najua utabaki. Na mchanga mwingine unatakiwa ufunge katika vitambaa 7 vyekundu. Kwa nini usifungie kwenye vyeusi au vyeupe? Vyekundu vinamaanisha, au rangi nyekundu inamaanisha utawala au mamlaka au Kunyenyekesha kitu, kukifanya kiwe kidogo. Nitakupa mfano mdogo. Zulia la rais analopita kutembea kwenda kutoa hotuba au kiti cha rais atakachokalia kule nyuma, kuna rangi gani? Ushawahi kuiona rangi nyekundu, rangi nyeusi kule au nyeupe? Ni rangi nyekundu. Ile inamaanisha mamlaka. Kwa hata katika elimu ya tiba, rangi nyekundu utakapoambiwa tumia kitambaa chekundu, unatamaanisha pale unaweka mamlaka yenye nguvu, sio vingine. Na nyeusi pia na tafasiri yake, na nyeupe pia na tafasiri yake. Tutaishia kwenye nyekundu leo. Basi bwana wewe ukisha vifunga vitambaa saba ukaweka mchanga kidogo kidogo katika maeneo ya vitambaa hivyo ukafunga vizuri, basi utakwenda kuvizika kulizunguka eneo lako. Kwa hiyo kuna pembe nne zitatumika, kuna mbele, kuna nyuma, kuna katikati na huku, ila maeneo yawe saba. Mwisho wa kinga yetu. Mpaka hapo, kama una swali unaweza ukaniachia kwenye comment hapo, na leo nitajibu comment zote. NB, msisitizo sasa. Tunamaliza msisitizo wa kinga hii. Kinga hii imeandikwa hivi: kinga hii ni hatari sana, usifanye kwa kujaribu, fanya ukiwa umedhamiria kweli, na inaweza kuleta maangamizi kwa kila atakayekuja katika eneo hilo kwa nia mbaya, na mtu huyo atapigwa na radi. Mwisho wa maelezo ya kinga ya nyumba mithili ya radi. Imeandikwa katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani namba 2. Kinga hii imeanza kuelezwa katika ukurasa wa 59 ikaenda kuishia katika ukurasa wa 60. Mashallah. Ni sehemu ndogo tu lakini ina majambo makubwa sana. Kwa hiyo ukiweka utaratibu huo, mashallah, jiandae kuitwa mchawi. Lakini kwa nini uitwe? Watakuita kwa sababu umeshawafanya vibaya huko. Sasa ni bora wafanye vibaya, lakini maisha yako yawe na amani na mambo yaende vizuri. Inshallah tutakutana katika kipindi kingine, katika somo lingine, katika kitabu hiki cha Maajabu ya Qur'an. Ndio maana tunasema Maajabu ya Qur'an, si tu maajabu tu tumba, ni kitabu chenye maajabu, yani kina matumizi ambayo ukiweza ukayafanya yanaweza kuleta mapinduzi makubwa na maajabu makubwa katika jamii, na watu wakaweza wakakutii na wakafanya mambo makubwa sana. Inshallah, mwisho kabisa nakukumbusha ofa, tunakwenda mwishoni mwa mwaka na mwishoni mwa ofa. Tunamaliza mwaka na tunamaliza ofa. Ukiwa bado hujanufaika na vitabu vyangu vya elimu ya tiba, una nafasi bado ya kunufaika navyo kuanzia leo na kesho mwisho. Tuna ofa ile inayokusanya vitabu 9 kwa bei ya 35,000. Ukiwa unavihitaji unalipia hiyo pesa kupitia namba hizo zinazoonekana hapo. Ukishalipia, unachokifanya wewe una screenshot wa muamala, unautuma kupitia namba yako ya WhatsApp, kupitia namba yoyote unayoiona hapo katika hizo namba tatu, zote zipo WhatsApp. Ukishalipia unaandika ofa ya mwisho wa mwaka. Afu tulia tu. Nikiingia online nitakuta ujumbe wako, nitakutumia vitabu kwa njia ya PDF kupitia WhatsApp yako hiyo hiyo au email yako. Kwa wale wanaohitaji kutumia vitabu kwa njia ya email, itabidi uniandikie na email yako hapo baada ya kuscreenshot muamala na kutuma ujumbe WhatsApp. Ukiwa unahitaji kutumia vitabu kwa njia ya WhatsApp wenyewe, ukishatuma tu huo ujumbe wa screenshot na kueleza ofa ya mwisho wa mwaka, basi kazi yako itakuwa imeishia hapo. Kwa hiyo utaratibu ndio huo, na sio lazima unipigie simu mpaka unipate. Kuna wakati nakuwaga busy. Mfano watu waliopiga jana simu, kuna wachache sana walipokelewa simu zao, lakini wengi wamepiga simu karibu siku nzima. Kiukweli mimi huwaga niko busy kuliko mnavyofikiria. Yaani kwa wale waliobahatika kukutana na mimi walipata cha moto. Yaani mimi niko busy siku nzima. Si mtu ambaye nakaa tu nimetulia tu bila kazi. Yaani nitafanya kazi hii, nitafanya kazi hii, leo nitafanya dua hii, leo nitakutana na huyu. Kwa hiyo kuna wakati hata hizi simu zinakuwa hazina thamani kwangu, zinawekwa pembeni. Kwa hiyo ndio maana nakupa utaratibu. Kama utakuwa ni unahitaji, sio lazima unipigie simu na ukanipata. Na kuna mwingine akupigia simu anasema, "Shehe, nilikuwa nataka nikupe vitabu, sasa nimekupigia simu hujapokea." Wakati maelezo nimeshatoa, nimenyosha. Na hakuna aliyewahi kulipia pesa ya vitabu afu akakosa kutumiwa vitabu. Kwangu mimi haijatokea.
Hata kama itamaliza siku nzima, ila nikiingia online nikakuta ujumbe wako, ushatuma ujumbe wa WhatsApp pale, umethibitisha malipo yako, basi lazima upate vitabu vyako. Mimi nachotaka kitu kimoja, nipe muamala uliolipia. Mwingine akwambia shehe, nimelipia tayari, nimelipia. Sasa hujanionyesha muamala. Hao wanaolipa ni wengi, labda leo umelipa 20, wewe umeandika tu ujumbe tayari nimelipia, mimi nitajua muamala wako unatumia jina gani. Kwa hiyo lazima uhakiki, uthibitishe muamala wako, una screenshot, unautuma. Ukishindwa kuscreenshot muamala, tuma jina lililotokea kupitia muamala huo. Kama ni la wakala, andika nimetuma kupitia wakala, jina ni fulani bin fulani, wakala huyo. Au nimetuma pesa, mimi ni fulani bin fulani. Nitakagua yale majina. Kisha nitakutumia vitabu hivyo. Inshallah tukutane katika siku nyingine sana, wakati mwingine. Hii ni Tiba Fact Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Na inshallah mwakani Allah akitufikisha tukapita vizuri hapa, mwaka unaokuja 2024, chaneli hii inaenda kuongeza masomo mawili ambayo yalikuwa hayapo kabisa. Kuna masomo ya elimu ya mitishamba, kuna masomo ya elimu za dua, barati na abjad. Ndio masomo yanayofundishwa katika chaneli hii, lakini tutakwenda kuongeza masomo mawili. Tutakwenda kufundisha elimu ya nyota, tutakwenda na kufundisha elimu ya ndoto, jinsi ya kutafasiri ndoto na maana zake na ishara zake, ukiota ndoto gani na maanisha nini. Lakini usinitumie ujumbe wala usinipigie simu kanihadisia ndoto yako. Huwa sitafasiri ndoto ya mtu, na nimeshaelezaga kwa nini sitafasiri ndoto ya mtu, lakini tafundisha somo hilo kwa kila mmoja ajiandae kwenda kutafasiri ndoto yake mwenyewe. Elimu ya nyota ipo katika kitabu cha Abjad. Sio kwamba ni elimu ngeni ambayo ndo tunaanza kujifunza, yani ipo, ilishafundishwaga, ilishaandikwa kwenye vitabu, ila hatujawahi kupata nafasi na muda wa kuifundisha. Kwa elimu ya nyota tutakwenda kujifundisha katika kitabu cha Abjadi, na elimu ya ndoto ipo katika kitabu cha Barati namba 2. Kwa wale wanaomiliki vitabu hivi viwili, hizi elimu waishazipitia na wakaziangalia. Sasa mimi nakuja kuzitolea ufafanuzi hatua kwa hatua, nukta kwa nukta, kipengele kwa kipengele. Inshallah, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.